Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Elimu ya mazingira pamoja na elimu ya masuala ya kidini kwa viongozi wetu imekuwa na mchango mkubwa katika kutekeleza majukumu yao ya kutuunganisha wananchi kwenye maeneo haya. Hivyo basi, wakati tukiendelea kutambua na kuthamini mchango mkubwa wa Jumuiya ya Waislamu wa Chuo Kikuu cha Makerere katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo mafunzo ya kiroho, nitoe rai kwamba tusifumbie macho hali mbaya ya mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao kwa sasa umeshika kasi. Ubakaji wa watoto wadogo, unyanyasaji wa kijinsia na hasa kwa kina mama, haya hayapaswi kufumbiwa macho. Katika hili ningeomba turejee maneno ya Mwenyezi Mungu Mtukufu katika Qur'an tukufu Sura ya 33 Aya ya 21 inasema kwamba hakika ninyi mnacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine, taasisi zetu za elimu, jumuiya za dini, viongozi wa dini na viongozi wa umma, tunao wajibu mahususi wa kuilea jamii yetu kwa kutoa elimu sahihi ya mazingira sambamba na mafundisho sahihi na endelevu ya dini ili kuiwezesha jamii yetu kutambua na kufuata yaliyo mema kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na kuacha kabisa mabaya yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa jumuiya kuongeza juhudi katika kutoa mafunzo ya dini ili kuijenga jamii yenye hofu ya Mwenyezi Mungu dhidi ya maovu na hivyo kupunguza na kuondoa kabisa tatizo la mmomonyoko wa maadili tunalolishuhudia sasa.